باب بيان ما في خروج المرأة من المفاسد. Mlango huu wa tatu unabainisha mafsada yanayopatikana katika kutoka kwa mwanamke nyumbani. Mwanamke kutoka nyumbani kwake kwenda kwenye mambo mengine kuna mafasid. Ana Abdullah ibn Mas'ud, nipokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa arda. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innal mar'ata awratun, hakika ya mwanamke aura ni aura, yani ni utupu, mwanamke yuko uchi. Fa idha kharajat, atakapotoka mwanamke huyo, Mtume amemwita mwanamke ni aura, innal mar'ata auratun. Kwa nini kaitwa mwanamke kwamba yeye ni aura, ni utupu, yuko uchi? Wanasema ahlul ilm ameitwa hivyo lianna min haqqiha an tustar, kwa sababu katika haki zake mwanamke asitiriwe. Fayustakbah tabarruzuha, si jambo zuri la yeye kujidhihirisha dhihirisha, kutanga tanga ovyo. Wa dhuhuruha lirijali alajanib anha, na kujidhihirisha huko mitaani kwa watu baki. Ndio maana Mtume akamwita aura, kwa sababu haki yake mwanamke kustiriwa, kuhifadhiwa. Fa idha kharajat, pindi atakapotoka mwanamke nyumbani kwake au nyumbani kwao, istashrafaha ash-shaytanu, istashrafaha ash-shaytanu, shaitani anampamba katika macho ya watu. Istashrafaha ash-shaytan kwa maana zayyanaha, shetani anampamba yule mwanamke fi nadhari rijali, katika macho ya watu wanaume, hata kama mbaya anapambwa na shaitani. Naona yule, angalia kitu kile, angalia mguu yule, muona mguu, angalia shingo ile, shingo kama kadha, muona anapotembea, anatembea kama tausi, muona. Istashrafaha shaitan, zayyanaha fi nadhari rijali, anampamba katika macho ya wanaume. Hii ni maana. Na maana nyingine ya istashrafaha, istashrafaha shaitan, kwa maana ya pili, shaitani anamtazama. Istashrafaha shaitanu, anatazamwa na shaitani, liyughwiyaha, namtazama kwa lengo gani? Kwa lengo la kutaka kumpotosha kwa kule kutoka kwake. Shaitani anataka kutumia fursa. Kwa tuna maana mbili ya neno istashrafaha shaitan. Maana ya kwanza, naam, zayyanaha fi nadhari arrijal. Maana ya pili, nadhara ilaiha liyughwiyaha, anamtazama kwa lengo la kumpotosha. Wayughwiya biha, na kuwapotosha wengine kupitia yeye. Hizi ni maana wanazitaja ahli ilm. Ndio maana akaambiwa mwanamke ni aura. Wa aqrabu ma takunu min wajhi rabbiha, wa aqrabu ma takunu min wajhi rabbiha, na anakuwa karibu zaidi na uso wa Mola wake mwanamke huyo, fi qa'ri baitiha, anapokuwa ndani ya nyumbani kwake, anakuwa karibu zaidi na Mola wake mwanamke. Kwa hiyo ameitwa aura, na imesemwa kwamba shetani anamtazama au anampamba kwa macho ya watu kwa sababu ya mafasid ambayo anayasababisha huyu mwanamke, hasa akitoka katika hali ambayo hairidhishwi na sharia, kama walivyo wengi wa wanawake leo hii, kwamba kutoka kwake furaha yake huyu mwanamke akitoka, basi watu wa mtaani wote waelekeze macho yao kwake, ndiyo furaha yake, kwamba naona kwamba na hichi kiatu nilichokivaa leo watu wote watakikodolea macho.
Ndio maana mpaka ufika wakati mtu anakwenda kumwazima mwenzake, imma ni baibui au kiatu au hereni au kufu au kadha au mtandio, ili azipindishe shingo za wanaume kutoka zinapotazama zije zimtazame yeye, zimwangalie yeye. Mafsada haya atasababisha zinaa huyu, hata kama haitakuwa zina ya uhakika, lakini ile zina nyingine aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja hadithi ya Abu Huraira aliyopokea al-Imam Muslim, anasemaje mtume wetu kubainisha hili alayhi salatu wassalam? Anasema kutiba ala ibni adama nasibuhu min az-zina mudrikun dhalika la mahala, ameandikiwa mwanadamu fungu lake la zinaa, na yeye ni mwenye kulipata tu hilo, hana ujanja. Falainanu, macho mawili yanazini, zinahuma an-nadhar, zinaa ya macho mawili ni kule kutazama, maana kuwatazama al-ajnabiyat pasi na dharura yote wala na haja ya kisheria. Nani kamsababishia huyu azini? Mwanamke aliyetoka kwa mavazi aliyovaa. Waludhunani, na masikio mawili yanazini, zinahuma alistimaa, zina ya masikio mawili ni kule kusikiliza, kusikiliza sauti nyororo ya mwanamke huyo. Walisanu, na ulimi kadhalika unazini, zinahu alkalam, zina yake ni maneno. Na mkono kadhalika unazini, zina yake ni kushika. Na miguu inazini, zina yake ni kupiga hatua. Walqalbu yahwi wayatamanna, na moyo unatamani. Wayusaddiqu dhalika alfarj, na hilo husadikishwa na utupu. Wayukadhibuhu, au hulikadhibisha, ima amalize afanye au asifanye. Lakini zina ya haya tuliyoyataja imepatikanishwa na huyu mwanamke aliyetoka. Kwa hiyo katika mafasidi ya kutoka kwa wanawake ni kusababisha zinaa za macho, zinaa za masikio, zinaa za mikono, zinaa za miguu, bali huenda kadhalika wanawake hao wakasababisha zina ya uhakika kabisa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni miongoni mwa mafasidi ya kutoka mwanamke nyumbani. Anasema sahih, hadithi hii ni sahihi. Akhrajahu Tirmidhi, ametaja al-Imam Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Istasharafa ash-shaytanu, maana yake tatallaa ilaiha, anamtazama. Innal mar'ata auratun, hakika mwanamke ni utupu. Fa idha kharajat, anapotoka mwanamke huyu nyumbani kwake, istashrafaha ash-shaytanu, shaytani anampamba. Istashrafaha ja'alaha sharifa wa jamila, anampamba shaytani katika macho ya wanaume. Au istashrafaha shaytan, kwa maana shaytani nadhara ilaiha, anamtazama, liyughwiyaha, ili ampotoshe, wa yughwiya biha, au awapotoshe watu kupitia yeye. Maana mbili hizo wamezitaja ahlul ilm. Wa aqrabu ma takunu min wajhi rabbiha, na anakuwa karibu zaidi mwanamke huyu na uso wa Mola wake wale anaposali, fi qa'ri baitiha, akiwa ndani ya nyumbani mwake. Kwa hiyo kuna ubora zaidi huyu mwanamke akabakia nyumbani kuliko kutokatoka na kurandaranda na kutangatanga, kwa sababu kwenye kutokatoka kwa wanawake hupatikana mafasi.